Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu imesema nami leo tarehe 1 mwezi wa 8 2021, ikanipa taarifa kwa habari ya misiba ya kitaifa kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nimeona misiba ndani ya watawala kwenye nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye mamlaka wakipukutika wakipukutika mmoja baada ya mwingine. Haya yote Bwana majeshi Mungu aishie. Nikamuuliza Mungu, kwa nini ni watawala? Kwa nini wenye mamlaka? Mungu akasema si hao tu, hata viongozi wa dini wanaosimama kwenye madhabahu. Nikamwambia Mungu, kwa nini? Akasema kwa sababu wameniacha mimi na kuwatia hofu waniaminio, ili waiache imani juu yangu na kuyafata ya kupoteza. Sauti ya Mungu ikaenda mbali na Mungu akaendelea kunifunulia mambo kadha wa kadha, kwamba niwaambie Watanzania wasimame na Mungu, wamwabudu Mungu, imani yao wasiache mbele za Mungu. Bwana akasema waambie Watanzania wamkumbuke yule nyoka wa shaba pale jangwani. Wakimwangalia nyoka yule wa shaba, nyoka wa chini wa umao ambao tayari wamepewa nguvu na watawala wenye mamlaka wamepewa nguvu, au nyoka wa chini na viongozi wa dini zote hawatawadhuru, hata kama wakiwasogelea hawatawauma. Na kwa sababu ya uwepo wa nyoka hao nyoka wa chini wang'atao na kuua, wameletwa na wenye mamlaka, wenye nguvu na viongozi wa dini. Na kwa sababu viongozi wa dini wamekubali kushiriki kuwa mashahidi wa uongo kwa habari ya nguvu ya Jehova na kuwatia hofu wa Tanzania, neno la Mungu linasema kila sikio litasikia nyimbo za maombolezo kwenye taifa hili, na kila macho yatashuhudia misiba kwa habari ya watawala wenye mamlaka na kwa viongozi wa dini walioko juu, walioshiriki kuwatia hofu wale waliojengwa imani na Bwana, wale viongozi wa dini waliokubali kuwa mashahidi wa uongo na kuwatia hofu wa Tanzania ili imani yao mbele za Mungu iondoke. Mungu anasema waliotutenda hila wanakwenda kutendwa hila, waliotutia hofu wanakwenda kutiwa hofu na Bwana. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Daudi Mashimo, nikitabiri nimetabiri kwa kuwa sauti ya Mungu imesema. Bwana akasema niwaache waliosimama mstari wa mbele kututenda hila waendelee kufanya hila, kwa sababu thawabu yao imeshafika, na upanga wa Bwana majeshi umesimama na utaanza madhabahuni, na misiba ya mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12 ni misiba inayohusu viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watawala wenye mamlaka kwenye taifa hili na viongozi wa dini walio wakuu, viongozi wa dini walio wakuu, viongozi wa dini walio wakuu wenye majina makubwa kwenye nchi hii, wanaoheshimika na kuogopeka kwenye nchi hii. Sikiliza Mtanzania, simama na Mungu, iangalieni nyoka ile, nyoka ya shaba, nyoka ya shaba Yesu Kristo, ambaye ndiye Alfa na Omega, asiyeshindwa na jambo lolote, Ambaye ndiye Mungu wa wote wenye mwili. Amesimama, tumtazame, tumwangalie, tumwamini, tusikubali kugeuzwa imani na kutiwa hofu na kubeba maamuzi ya kumpigia magoti shetani na kuwa chini ya kongwa la utumwa. Nisikilizeni mimi, nisikilizeni mimi. Msiponisikiliza mimi, Watanzania tunapukutika. Neno la Mungu limeandikwa. Tutapataje je sisi, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu wa Mungu mkuu namna hii? Kama Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, lakini leo tunakataa kumwamini, tutaangamia sisi na kizazi chetu. Lakini tukimwamini Kristo na tukatembea kwenye uwepo wa Bwana, ninakwambia uliye Muislamu, uliye Mkristo, uliye mpagani, mwenye imani juu ya Mungu, utaishi na utakuwa mshindi. Na bahati nzuri sasa Mungu anaenda kutuondolea wale waliofanyika kututia hofu wa Tanzania, wale waliokubali kusimama kinyume na madhabahu kwa masilahi yao binafsi, kwa masilahi yao binafsi na familia zao. Mungu kanipa maelekezo hayo, na mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana majeshi Daudi Mashimo. Shalom, shalom. Mwenye masikio na asikie. Nabii amesema. Kumbuka, nikisema nimesema. Nyimbo za parapanda zitaanza kulia kusikika mwezi wa 8 huu. Nyimbo za parapanda zitasikika mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na mwezi wa 12. Tutapoteza watu wengi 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 wenye mamlaka na viongozi wa dini, wenye mamlaka kwenye nchi, wenye mamlaka kwenye nyumba za ibada, wenye mamlaka. Sikiliza, mwezi wa 8, leo ni tarehe 1 mwezi wa 8 2021, Jumapili ya kwanza ya mwezi, ambapo Mungu amesema na mimi kwa habari ya kisasi. Kisasi hiki ni ghadhabu ya Mungu kwa watu ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine kuwatia hofu wa Tanzania na kuwalazimisha Watanzania waiache imani yao mbele za Mungu na kumwabudu Ibilisi Shetani. Wale waliohusika, wenye mamlaka kwenye nchi, wenye mamlaka kwenye nyumba ya Mungu, wenye mamlaka ndani ya vyombo vya kutunga sheria, yani bunge. Mungu amekuja ili kuwalipia kisasi wa Tanzania, ili imani yao irudi mbele za Mungu. Lakini kama wakitaka kuishi, wenye mamlaka ndani ya nchi, wenye mamlaka ndani ya bunge, wenye mamlaka ndani ya nyumba ya Mungu, wanatakiwa wasimame na kutubu mbele za Mungu na kuwaambia Watanzania kwamba wamewaongopea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.